Tunashukuru Mungu kusimama hapa leo kwa ajili ya kugawanya pamoja maneno ya Mungu ambayo itafuata nyimbo ambazo zimeimbwa na kutangulia zile ambazo zingali zitaimbwa. Ninashukuru Mungu sana kusimama hapa leo. Ninashukuru kamati ya uongozi ya kanisa letu la Smyrne kwa ajili ya kutuchagua sisi tusimame hapa siku ya leo. Ninashukuru sana baba mchungaji ambaye pia amekubali nisimame hapa. Ukiona mtoto anasimama na baba anakaa, maana yake pia kuko upendo. Nashukuru sana Mungu. Jina langu ni Pastor Majibu Birindwa Bless. Wakati nimealikwa kwa siku ya leo, neno ambalo lilikuja kwangu liko kwa kitabu cha Zaburi 47 mstari wa 6 hadi mstari wa 7. Zaburi 47 mstari wa 6 hadi mstari wake wa 7. Pale kuna maneno matamu sana ambayo ukiyasoma yatabariki pia moyo wako. Mkubali tuisome katika jina la Yesu. Mwimbieni Mungu, naam, imbeni. Mwimbieni mfalme wetu, naam, imbeni. Tekniki ninahitaji kwa sauti yangu, sijisikii hapa kabisa. Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote. Imbeni kwa akili. Amen. Amen. Wapendwa wa Bwana, wakati ninasoma shairi hizi mbili jioni ya leo, nilitaka pamoja kwa muda mchache tu tuzungumze kidogo kuhusu neno linalosema hivi: kama ni hivyo, Mungu na aimbiwe tu. Kama ni hivyo, Mungu na aimbiwe tu. Hii kichwa ya neno ni mtu ambaye alikuwa hamjui Mungu ni nani, alikuwa hajawahi kuona Mungu, na alianza kuambiwa kuhusu Mungu tangu versi ya kwanza mpaka versi ya 5. Alianza ambiwa Mungu njo nani, Mungu anafanyaka nini, na kwa wakati alisikia hivi akasema hivi, kama ni hivyo Mungu aimbiwe tu. Mfalme mmoja alikuwa na watumishi wawili, na kila mwisho ya kazi alikuwa anazoea kuwapatia matabishi fulani. Na mmoja kati yao, mfalme angemupa kitu, alikuwa anasema hivi, asante mfalme. Mwingine alikuwa anasema asante Yesu. Mmoja anasema asante mfalme. Akipewa kama $5 anasema asante mfalme. Mwingine akipewa anasema asante Yesu. Mfalme siku moja akahuzunika, akasema, kwa nini nakupa kitu kisha unasema asante Yesu? Je, ni Yesu alikupa? Siku moja akaandaa anayewasimamia, akasema, akaweka dhahabu katika mkate mmoja. Mkate wa yule anayesema asante mfalme, akaukamata akaweka ndani or. Kisha mkate mwingine hakuweka kitu, ni mkate wa yule anayesema asante Yesu. Njiani wakati wanatembea, huyu ambaye anazoea kusema asante mfalme akasikia mkate wake uko nguvu. Akasema hivi, yawezekana mkate wangu hauivi vizuri. Hauivi vizuri. Wewe ukamate huu, unipe ule wako. Anayesema vile ni yule ambaye anasema asante Yesu, asante mfalme, asante mfalme. Akasikia mkate wake, mbona mie iko sawa, pate haiku. Tuko pamoja? Iko sawa, pate haikuiva mzuri.
Kamata hii, kamata hii. Nipe ile yako. Mbona okay, hivi ndio mkate na hivi yaka hivi. Hivi. Kumbe ni kado mfalme alikuwa anampatia. Wakati ambapo wanafika nyumbani, anayezoea kusema asante Yesu. Wakati alipasua mkate, akakuta mna dhahabu. Akasema, wow, kumbe ni dhahabu nimepewa. Anayezoea kusema asante mfalme, akakutana ni mkate ordinaire. Kesho yake huyu anayezoea kusema asante mfalme alikuja kwa mfalme asubuhi. Mfalme alimwambia, unakuja kufanya nini? Ile mkate, si leo ungeenda uza nyumba, si leo ungeenda uza parcele, si leo ungeenda uza gari, unalamukia hapa kufanya nini? Sasa mkate ya wapi? Mkate ya wapi? Mkate ya wapi ile? Sasa ile mkate nilikupa muko dhahabu. Sasa yo nilipatia ule. Kanisa la Smyrne, anayezoea kusema asante Yesu anapewaka mkate, ananyang'anyaka mikate. Anayezoea. Haleluya. Kama ni hivyo, Mungu aimbiwe tu. Wakristo, pakiwa muda wa utulivu kanisani, pawe pia na muda wa vigelegele. Kama kwa kanisa kuna muda tunasikiaka mbele za Mungu kimya, simuniongeze, mbele za Mungu kimya, pawe pia muda wa Charleston, wa ngoma, wa pendo, kwa ajili ya Mungu. Ile muda pia iwe. Haleluya. Ile muda pia iwe. Ndiyo, jambo la pili, vile vile tunamkaribia Mungu sana katika nyimbo za sifa na mabudu, hivyo hivyo uwepo wake unatushambulia. Asante sana kwa baba ambaye alianza kufungua mkutano wetu wa leo. Hivyo hivyo tunaimba sana. Hivyo hivyo tunaimba sana. Hivyo hivyo Mungu pia anakuja kuchungulia. Nini iko hapa? Munisindikize na haleluya. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo nyimbo zinakuwa nyingi kwa vinywa vyetu. Hivyo hivyo Mungu anakuja kutuangalia. Ay, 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 ay. Ingekuwa hata muda zinapoimbwa basi tuambie tupige mikono, mwingine mmoja asimame aseme asante Yesu. Asante Yesu. Wapendwa, jambo la tatu la fundisho letu kwa muda huu, kila kitu unachokijua kinamfurahishaka Bwana wako, kifanye kwa heshima. Kila kitu unakijua ukikifanya Bwana wako huwa anafurahi, kifanye na unakipangilia vizuri. Mama, ukijua papa anapendaka ugali ya mtama, usikuwe naipatia bafie bakusongea hiyo, wewe ndio isonge. Wewe ndio isonge juu unajua namna gani nakapendaka. Kitu unachokijua kuwa kinamfurahisha Bwana wako, kifanye. Kifanye. Mwandishi huyu wa Zaburi anasema hivi, anaanza hivi: enyi watu wote, watu wote, uwe uko kwa swe, uwe uko na sonde, vile tu ungali mtu. Unajua unaitwa mtu sababu ungali na uhai. Uhai ukitoka jina linabadilika, unaitwa marehemu. Sasa hapa waiti enyi marehemu, hapana, enyi watu wote, pigeni makofi. Pigeni makofi. Nitasema hivi, hata kama anasema na ninyi ambao mna kidole kimoja, kidole kimoja, pigeni makofi. Kidole kimoja kipige tu kofia. Elewa hili jambo. Elewa hili jambo sana. Anasema hivi, enyi watu, tumia tu kidole kimoja, kidole kimoja tu. Uone kama na vidole pamoja nao wanabambia, ukipige tu. Sisi wote hivyo tu. Yaani Mungu ana haja ya hiyo vidole pia. Usiseme kesho kwamba piga tu. Mbona mie niko na kidole moja? Na Mungu anasema vidole ya watu wawili nayo. Pigeni makofi. Una vidole viwili hivyo. Dada, acha mizaha, tuko mwa Mungu, tuko mwa Mungu. Jambo la tatu anasema na nyinyi vidole tuko kwa watu ba hivi. Kuko watu ba hivi. Kuna kuwaka ba hivi na kuna na baine nabo bapige hayo. Na batano nabo. Yes Lord. Yes Lord. Hallelujah, hallelujah. Biblia inasema kwamba enyi watu wote Enyi watu wote, hapa hakuna vya nivo, hapa hakuna vya wekunda, hapa hakuna vya mrefu. Enyi watu wote, pigeni. Yaani muipige, na nasema mumupigie Mungu kelele kwa sauti ya shangwe inahitajika. Yes, thank you Jesus. Yes. Mumupigie hayo. Sababu anasema kwa kuwa aliye juu ni mwenye kuogopa. Ni mwenye kuogopwa. Hey, Mungu ni Mungu wa kuogopwa. Sura yake hatuwezi kuitazama. Hatuwezi. Wanasikia watu wanaimba, wengine naona wanacheka, lakini kuna magari nyingine zinapoimba kwa ajili ya Mungu. Haleluya, kwa ajili ya Mungu. Tunaweza imba sana, lakini tuelewe kwamba Mungu hayuko mwenzetu, ni mheshimiwa. Iseme pamoja na mimi, Mungu ni mheshimiwa. Mungu ni mheshimiwa. Wakati mmoja Isaya anaona hili jambo la kutukuza Mungu, Mungu anamchagua kama mtumishi wake. Isaya kwa sura 6 anasema kwamba nikaona katika nyumba ya Mungu, hekalu la Mungu, nikaona Mungu anaikala kwa kiti cha juu. Aseme na kanzu yake iko ndefu. Iko ndefu, inatandaza muhekalu yote. Kisha nikaona maserafi wanasimama, wana mabawa sita, sita. Mabawa sita, eti kwamba kwa mawili walifunika uso wao wasione Mungu, wasimwangalie. Unajua unaweza sema Baba, nataka nikuone. Papa, akikuonyesha wewe. Akikuonyesha wewe. Kwa mawili walifunika sura na kwa mawili walifunika miguu yao. Viumbe hivi ukikiona kiumbe kimoja utasikia unatetemeka. Mawili inafunika mabawa, macho hivi isione Mungu. Ingine mawili inafunika miguu na ingine mbili nasema walikuwa wanaruka. Na walikuwa na wimbo mmoja, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Kanisa la Smyrna, kama Mungu ni wa namna hivyo, aimbiwe tu. Kama ni wa namna hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisema na mimi tu, Bwana Yesu asifiwe. Yes. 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 Biblia yangu inaniambia ya kwamba huyu ni mfalme wa dunia yote. Sasa hapo yule mtu anaanza ambiwa kuhusu Mungu. Kuhusu Mungu. Njoo anaenda kwa mstari huo wa 3 anasema njia yake imo katika shangwe. Hai, Mungu hupita katika shangwe. Mtu aliyeamua kumtukuza Mungu, aliyeamua kumsifu Mungu, les impossibles deviennent possibles. Sababu gani? Sababu Mungu anapita katika sifa. Biblia inasema na njia yake imo katika shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio. Sasa kwa mstari wa 6, ninajua wakati tumesoma mstari wa kwanza unasema wanatuambia tuanze pigia Yesu vigelegele, tuanze lalamikia Yesu. Kwa mstari wa 6 mwandishi huyu anaanza kubadilisha mambo, anasema hivi: mwimbieni Mungu. Mwimbieni Mungu. Imbeni, mwimbieni mfalme wetu. Imbeni, maana Mungu aliye mfalme wa dunia yote. Imbeni kwa akili. Wakati Roho wa Mungu alinituma hapa, akili yangu ilianza kuwaza maneno mengi. Kama hizo shairi mbili unaziangalia vizuri, zote zinaeneza maneno 19, zile shairi mbili, 6 na 7. Lakini neno imbeni inarudia karibuni mara 5. Imbeni, imbeni. Kwa mamo verse 2, imbeni, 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 imbeni. Wakati ninamsoma mwandishi mmoja wa tradition ecumenique anasema chanter Dieu.
Yeye hasemi imbieni Mungu, hapana, anasema imbeni Mungu. Yaani contenu ya bia mtasema hivi, tunakutanana hapa, si mimi nitawakote, lakini nyimbo zetu leo zingekuwa tu za Mungu, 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 Mungu. Mfalme uheshimiwe, utukuke, ubarikiwe. Mpaka moderateri anasema anakosa maneno juu utukufu ukiwa mwingi, hata na sisi huku tunafunga vinywa. Munisindikize tuna haleluya. Haleluya. Amo siku ya mbio mbio nifanyie kitu kidogo pale. Tutaimba Mungu kidogo kwa miniti moja mimi na wewe. Tuimbe Mungu na maneno 1 2 3 4. Jehova El Shaddai, El Shalom, tukuka Bwana. Hiyo tu. Jehova El Shaddai, El Shalom, tukuka Bwana. Si tuko waimbaji Bwana, na Mungu ametuchagua kwa hiyo. Hivyo. Hivyo tu, gams do, hivyo tu. Hivyo tu. Asante sana. 4 5 4 1. 5 4 1. Hallelujah. Jehovah El Shaddai, El Shalom, tukuka Bwana. Jehovah El Shaddai, El Shalom, tukuka. Jehovah El Shaddai, El Shalom, tukuka Bwana. Jehovah El Shaddai, El Shalom, tukuka. Go ensemble. Jehovah El Shaddai, El Shalom, tukuka Bwana. Oh, Jehovah El Shaddai, El Shalom, tukuka, tukuka. Jehovah El Shaddai, El Shalom, tukuka Bwana. Jehovah, Jehovah, oh, Dai, El Shalom. Hey, Jehovah, Jehovah, El Shaddai, El Shalom, tukuka Bwana. Jehovah, Jehovah, El Shaddai, El Shalom, tukuka. Huyu ambaye anaimba hivi ni kama vile iko katika mateso, anajua Jehova njoo kusema nini. Jehova maana yake niko, niko, hata kama magonjwa iko, niko. Anaimba tu jina la Mungu, anaongeza El Shaddai, maana yake Mungu mwenye nguvu yote. Haonyeshe kwamba wanamfuata, anaimba tu jina la Mungu. Akilimba anajua mwananifuata, Mungu atamshughulikia. Anakosa amani, anasema El Shalom, Mungu wa amani. Hata kama aseme kama amepungukiwa na amani, Ishan, Jehovah El Shaddai, El Shalom, tukuka Bwana. Jehovah El Shaddai, El Shalom, tukuka. Jehovah El Shaddai, El Shalom, tukuka Bwana. Jehovah El Shaddai, El Shalom. Hallelujah. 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 Anasema imbeni Mungu, chantez Dieu. Kuna wakati mwingine hatutaambia watu kama tunateswa, tutatafuta jina la Mungu linaloondoa mateso, tuliweke kwa wimbo wetu, na hiyo anatake. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Hapana, hapana kila mara nateseka, nateseka, unateseka. Mateso hii itanibeba kuzimu, yo nateseka. Hapana, hata kama vinaluma, chante Dieu. Hata kama, asante Yesu.
Hata kama binaluma, hata kama binaluma. Yehoshafati wanamwambia utenda atake wale watu, anasema hehe. Mungu anamwambia hautahitaji kupigana. Anakumbuka Mungu anapendaka. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu akasema mwana, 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 nonaanza nitapa tena mwana, nonaanza nitapa. Adui akaanza ona mwenzabo sawa yeye anamsumbua, kumbe ni wakampi moja, wenyewe wakauana. Muimbe Mungu, imbeni Mungu. Hata kama wachungaji hawakufukuza mapepo, tukiimba tu Mungu yeye peke, mapepo haitakimbia, haitapata nafasi. Haleluya, tuimbe Mungu, chantons Dieu. Ndio vile Tobe na Darby wanasema chante Dieu. Niende haraka nimalize. Anasema hivi. Sasa huyu Mungu saba, kwa maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote. Uitangaze pamoja na mie, 1 2 3. Kwa maana Mungu ndiye. Asante sana. Anasema hivi, imbeni kwa sababu mwe tutaimbia, yeye anasimamia dunia yote. Sasa tufanye angalisho, tumwimbie kwa ujuzi. Ujuzi kabisa. Wakati nilitafuta kujua kwa sababu gani huyu anataka tuimbie Mungu kwa akili, njoo kusema nikapewa neema kugundua kuimba kwa akili. Mmoja anasema kwamba ni kucelebre Dieu avec les plus beaux chants, avec les plus beaux, plus beaux. Kila maître de chant anaweza fanya hivi, kila maître de chant anaweza fanya hivi, kila maître de chant iko, kila maître de chant anasimamia nyimbo mkwaya, kila maître de chant iko mu. Wakati mtatuimbia, tafuteni wimbo unaokuwa mzuri, wimbo mzuri. Haleluya. Tufanye iwezekanayo tunaposimama kuimbia Mungu, tumwimbie wimbo mzuri. Mungu ajulikane, Mungu ajulikane, aimbiwe, aimbiwe nyimbo kwa ujuzi, kwa ujuzi. Hapana, ninasikia wakati mmoja waimbaji wamoja tunazoea imba hivi. Miungu, ukiimba miungu, unaimba Mungu au nini wewe? Unaona sababu gani? Haujui nani anayeimbiwa. Ukisema miungu tunakuabudu, hapana papa. Mungu ni mfalme, aheshimiwe. Tamko za maneno ziwe hivyo hivyo. Ni mnajua upako haiko mumchoro, upako iko mkiroho. Kama roho zetu zinayala mafuta ya Mungu, hata tungeimba maneno machache, kama tu mule ndani source iko na pana vitu vikubwa, tutaimba maneno bila na Mungu anasema wanani wale. Mungu asifiwe sana. Imbieni Mungu kwa akili. Wakati unajipanga kwenda mbele ya Mungu, jua kuplay ya kwanza nini na nini, miziki mnajua, sababu Mungu ni mkuu wa dunia yote. Haimbiwe, haimbiwe kwa sababu ni mkuu. Aimbiwe huyu Mungu wimbo mpya. 33:3 ya Zaburi nasema mpigieni Mungu kwa ustadi. Nilipenda sana hii mambo sana. Ustadi maana yake ufundi. Mungu ni mwami. Ukiona wale wengine bako wana, ukiona wale wengine wana kwa wako wanachezea mfalme zile ntole, utaona wanafanya mambo kwa ufundi. Ukisema utakamata na wewe mkuki uanze cheza, swate inaweza kuingia. Jua kuimbia Mungu kunaomba repetition tena yenye bana kazi ya. Sababu wimbo ukitoka kwa vinywa na Mungu saa inambariki, anashusha baraka. Kanisa letu pamoja na waimbaji tunaoimba pamoja leo, kama ni hivyo, Mungu aimbiwe tu. Kama ni hivyo, Mungu ni wa kutisha, Mungu ni wa kuogopesha. Sasa tutakapomwimbia kwa hali ya pili, Mungu aimbiwe tu. Na tuna haja tupate hata muda tuombe. Nyimbo ikitubana tuombe. Hiyo tuko kanisa la Pentecoste, nguvu za Mungu pia. Sababu kwenye tuko hivi mapepo inapaswa ruka. Kwenye hivi vikombe vyote viko hivi vikombe. No, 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 no. Hata misonga ikikuya inapaswa, hata kama hatuisongole, nyimbo zote peke zinasongola na nguvu za Mungu zinatoka kwenye watu wa Mungu wako. Shetani hawezi zoea watu. Neema ya Mungu iwe pamoja nasi. Kama Mungu ni wa hivyo, Mungu na aimbiwe. Mungu abariki maneno yake. Haleluya, haleluya. Asante sana. Asante sana, nimepewa ruhusa kuomba Mungu. Simama kwa miguu yako. Nitakuimbia e Bwana wa uzima, nitakutukuza e Mungu wa rehema. E Bwana wa rehema, nitakutukuza e Mungu wa rehema. Nitakuimbia e Bwana wa rehema, nitakutukuza e Mungu wa rehema. Kuimbia e Bwana wa uzima, nitakuabudu e Mungu wa rehema. Mungu Baba, katika jina la Yesu, maombi yetu leo Bwana ni kwamba ujaze vinywa vyetu, uvijaze maneno yako, uvijaze majina zako, uvijaze uwepo wako. Kila mara tunapotamka wewe, kila mara tunapotamka wewe, vilivyokuwa vimefunga maisha viachilie maisha. Hii mkusanyiko wa nyimbo ufungue vilivyofungwa. Hii mkusanyiko ya nyimbo itupandishe viwango. Hii mkusanyiko ya nyimbo ituondolee kawaida, na kila mara tuwe wenye kushinda. Kanisa la Smirna ulipandishe, pandisha matawi yake, na Roho Mtakatifu usiende mbali nasi. Tunapokutanika hivi, nguvu za Mungu ziwe nasi, sababu tumeamua leo kusikia kuwa wewe ni wakutisha. Basi maamuzi yetu leo ni kukuimbia tu. Barikiwa tangu sasa na hata milele Yesu. Amen.
Jina la Bwana na libarikiwe. Tuimbe Mungu. Haleluya. Tunaenda kwa kipindi kingine kizuri, turu ya pili. El Shaddai. El Shaddai wanatufungulia mlango. Wakati tunaimba tuwe wafundi stadi. Tuimbe Mungu. Bila vya kurudilia rudilia, eh? Niko napenda nione muziki. Niko napenda nione korale itaniimbia 3 minutes hapo. Inatuingiza mu 3 minutes 4. Ili kwamba tutoke hewa ingali mzuri. Haleluya. Tunakuwa kuturu ya pili na tuimbe Mungu. Amen. Tuimbe Mungu. Haleluya. Wamama karibu. Karibu. Wa instrumentiste tuwe tayari tena, mfanye vile mlifanya turu ya mbele. Mshuke tena tusikie nyimbo ziko hii. Karibu. Karibu wa mama, karibu. Karibu kwa nyimbo nzuri. Haleluya. Haleluya.